Habari, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Mikocheni jijini Dar es Salaam wameliomba shirika la umeme nchini Tanesco kuiwekea uzio moja ya transfoma yake kubwa ya umeme ambayo amedai inaleta hofu kutokana na kuwepo karibu na barabara wanayotumia waenda kwa miguu. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema transfoma hiyo ingawa haipigi shoti mara kwa mara, lakini mazingira ya maeneo na namna ilivyowekwa inaweza kusababisha athari kama itaendelea kukaa hivyo bila kujengewa uzio.
Transfoma kukaa chini na kuwa wazi ni madhara makubwa. Mara nyingi huwa licha ya madhara, kuna transfoma nyingi katikati kuna watu wanapita pale, kuna mwingiliano wa watu, watu wanapita chini ya transfoma. Kwa hiyo ningeishauri wahusika tu waweke uzio kama ni wa chuma au uzio wote ule wa kuepusha ile tahadhari, kwa sababu ni hatari sana, huwa zinalipuka.
Kiukweli kwa eneo hilo kama hilo kukaa transformer liwe wazi kiasi hicho ni kitu kibaya zaidi, kwa sababu inaweza ikatokea hitilafu yoyote ambayo tunajua transformer inaweza ikaleta hitilafu muda wote. Alafu kibaya zaidi kwa maeneo kama haya, naamini hakuna yani kiongozi yoyote au taasisi yoyote isiyojua kama transformer imekaa hapo sehemu mbaya. Kibaya zaidi kuna maji kama hayo, gari zinapita hapo hapo, transformer imekaa imelala upande, yani kiasi kwamba inaweza ikaleta hatarishi ya siku yoyote ile na dakika. Wahusika wawajibike kiukweli, kwa sababu kama transformer inakaa hapo afu mwisho wa siku ikaharibika, afu ndo tukaja au ikatokea madhara. Kuharibika sio kesi, yani ikatokea madhara ambayo yanaweza yakasababisha maeneo haya yakawa sio salama tena.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Bwana Ally Hapi amemwagiza mkandarasi anayejenga daraja la Mlalakuwa kuhakikisha kazi hiyo anaimaliza kwa wakati kama mkataba unavyomwelekeza kutokana na umuhimu wake kwa wananchi wanaotumia barabara hiyo.
Moja la muhimu ambalo ni muhimu sana tukalielewa kwamba barabara zote hizi zitakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuondoa ama kupunguza kwa kiasi kikubwa sana foleni katika jiji letu la Dar es Salaam na kuongeza usalama baina ya magari, wavuka kwa miguu, pamoja na wananchi wote kwa ujumla wake.
Mkuu huyo wa wilaya Kinondoni ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam wakati alipofanya ziara yake kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika wilaya hiyo. Kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi wa daraja hilo, linatakiwa kumalizika tarehe 24 mwezi wa 10, huku mkandarasi akieleza kwamba mpaka sasa ujenzi huo umeshakamilika kwa asilimia 69.
Nimewaomba watu wa TANROADS waweze kuona uwezekano wa kuweka mwendo kasi, badala ya kuwa fezi ya 4 iwe fezi ya 3, ili sasa waweze kutatua changamoto hii ya foleni kubwa ambayo wananchi wanakabiliana nayo. Kwa hiyo tayari mipango yao inaonyesha kwamba barabara hii iko kwenye phase 4, lakini tumewaomba waone namna ya kushirikisha mamlaka zingine za juu kama wizara ili kufanya phase ya 3 kukabiliana na changamoto ya foleni.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Shimo kubwa lililopo katikati ya barabara ya Migombani jijini Dar es Salaam limeelezwa kuwa kama litaendelea kuachwa hivyo linaweza kuleta athari hasa kwa nyumba zilizopo jirani na shimo hilo kutokana na kuendelea kuharibu barabara hiyo pamoja na kuta za nyumba. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi wanaoishi maeneo mbalimbali ya jiji na kutumia barabara hiyo wameeleza kuna uwezekano mkubwa wa kuta za nyumba kuja kubomoka pamoja na nguzo za umeme kuanguka kutokana na kuchimbika chini kunakosababishwa na maji yaliyotuama katika shimo hilo.
Hapa ni mifereji. Mifereji hapa, hizi nyumba mbili zilibana, inabidi labda waje manispaa wakija wakitanua angalau maji yapite na barabara waitengeneze, itakuwa safi. Kwa hiyo hapa shida ni mitaro. Mitaro ndio maji yanashinda sehemu ya kwenda. Awali wakati maji yamejaa, atakuwa tunashindwa kupita. Magari yanazima. Magari yanazima kabisa, bajaji hazipiti, magari madogo hayapiti kabisa. Wanazunguka kule, inakuwa foleni kubwa kule Victoria tena.
Hatari ambayo mimi naiona kwanza, kutokana na hizi nguzo inaweza ikatokea shoti, na kama unavyoona hapa kuna ofisi za watu. Hii hapa ni ofisi moja kubwa sana. Umeona bwana, ni ofisi kubwa. Alafu na hapa kama nilivyosema hapo awali kuna nyumba za watu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kutokana na hiyo athari. Nitegemea kwamba wangekamilisha kazi, kwa sababu hata ukienda huko mbele unakuta kuna barabara inakuwa imechimbika kidogo, wao wanakata tu, wanakata afu hawaji kujaza ile lami, wanaacha hivyo hivyo.
Sasa nafikiri labda ni wakati wao sasa wangechukua jukumu hilo kuja kukamilisha hapa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari moja kwa vijana, EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.